Ashamsu walqamaru bihusban, jua na mwezi huenda kwa hesabu maalum. Jua na mwezi vina hesabu maalum katika mwenendo wake, havigongani wala haviingiliani vikaleta uharibifu, kwa sababu taratibu zilizopangwa ndio hizo hizo na Allah tabaraka wa taala, kama mwenyewe alivyosema, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haiwezekani kwa jua kulitangulia mwezi, wala haiwezekani usiku kutangulia mchana. Hakuna hilo. Wa kullu fi falakin yasbahun, kila moja katika hizo sayari iko kwenye mwili wake inauzunguka na kuogelea. Jua lina mapito yake kama ilivyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala, washams tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-azizi al-alim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalmurjuni alqadim. Jua linapita kwenye mwili, linazunguka, mwezi nao uko kwenye sehemu yake, kila moja linaogelea sehemu iliyopangiwa na Allah. Angalia nidhamu ya maajabu Allah tabaraka wa taala alipoufanya ulimwengu. Niliwapa mfano katika uundaji wa kibinadamu, niliwapa mfano nafikiri hapa hapa kwamba shirika la ndege la Boeing nafikiri mwaka jana lilitoa taarifa ndege zake zote za namba fulani isiruke mpaka zifanyiwe tena utafiti upya, kwa sababu imeonekana kuna makosa. Kwa hiyo ulimwengu mzima ndege zile hazikuruka mpaka zilipofanyiwa tena uchunguzi. Hii ni amalu insani, lakini kwa Allah hakuna hilo. Allah akiweka mfumo wake kwisha. Jua tokea liumbwe linatembea vile vile, mwezi tokea umbwe vile vile, usiku na mchana ni vile vile, hakuna mwingiliano wala hakuna maharibiko. Dunia iko vile vile, kama ulivyoikuta utaiacha. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falaki yasbahun.